Crossing all borders. Where there is love of God, distance is not a barrier. From Dar to Dodoma, POG Family Giving. The love of God is shining everywhere. With man of God, Prophet Sanga. Mungu wetu ni wa wote wenye mwili. Hana mipaka wala hatenganishwi na imani zetu. Kudhihirisha hayo, Bwana Yesu alifika kituo cha Kiislamu kinachosimamiwa na mama mjane Bi Mwajuma Isa. Hakika Bwana Yesu anapaswa kuinuliwa na kutukuzwa kwa tendo hili la kushangaza lililoacha mlezi wa kituo hiki na mshangao, kwani hakutegemea kuguswa kwa aina hiyo na Mungu.
Wa Mungu kwa watoto wetu hawa ambao tuko nao mahali hapa. Kwa mimi sitakuwa msemaji sana. Karibu sana baba.
Naamini kitu kimoja kwamba sisi sote Mungu wetu ni mmoja aliyeumba wanadamu, si ndio hivyo eh? Lakini pia rafiki mkubwa wa Muislamu ni Mkristo na rafiki wa Mkristo ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa siku ya leo tumetumwa na Mungu kuja kuwaletea zawadi katika upendo ule ule ambao Mungu anataka si tupendane. Nafikiri hata dini ya Kiislamu inahamasisha upendo, si ndio hivyo? Hata Kristo vile maisha inahamasisha upendo, kwa sababu Mungu ni mmoja ambaye yeye hayuko nje ya upendo, na anasema asiyempenda huyu hajui nini? Ajui Mungu. Asiyependa ajui nini? Uwe ni Muislamu au uwe ni Mkristo, kama hauna upendo maanake haumjui Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema kwa walio wema nini na wabaya, na wote huangazia nuru nini ya uso wake, si ndio hivyo? Kwa hiyo leo tumekuja kuwaletea zawadi, sina mengi ya kuongea. Ndawaruhusu watu washuke zawadi ya chakula. Kwa hiyo ningependa muipokee zawadi hii tuliyotumwa tuweze kuwaletea.
Ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila, kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndio zawadi ambazo tumetumwa na Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kuleta mahali hapa. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kusema tunamshukuru Mungu ambaye ndiye pendo. Asingekuwa Mungu anayewahifadhi mahali hapa, sisi tusingefahamu mahali hapa. Maana tumetoka mbali, tumetoka Dar es Salaam, tumefikaje mahali hapa? Ni Mungu, kwamba hichi chakula ni kwa ajili ya familia ya hapa. Muamini hii kazi aliyewapa ni Mungu, na Mungu anawajua nyinyi sana. Yamkini kuna muda ameweza kuwa na uhitaji, lakini Mungu anawajua vizuri, kwa sababu sisi tusingefika mahali hapa bila Mwenyezi Mungu kutuongoza kufika mahali hapa. Kwa hatuna mengi ya kuongea, lakini hii ndio kile ambacho Mungu ametutuma tuweze kuleta kwenu.
Asante sana. Na nawashukuru nyie wote ambao mlioweza kupata habari zetu na mkaweza kutufikia. Nasema namshukuru sana Mungu. Ema, kabla sadaka zenu hazijafika, Mungu ameshazipokea. Na waombea Mwenyezi Mungu awape duniani na akhera kile mnachokihitaji. Mwenyezi Mungu awape dunia na akhera. Katika hiki mlichokifanya si kwa uwezo wenu, Na hata sisi tunachokifanya si kwa uwezo wetu, ila ni kwa uwezo wake Mungu. Mungu awabariki sana. Namuomba Mwenyezi Mungu katika kuifanya kazi hii, Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake. Mwenyezi Mungu atukinge na shari na mabalaa, atukinge na watu mahasidi katika kuifanya kazi yake. Kazi yake ni ngumu. Mwenyezi Mungu tunaomba atupe subira na uvumilivu. Ndugu zangu, nimefarijika sana sana kuliko faraja yenyewe. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mmegusa, kwani mmegusa, katika kugusa mmegusa nyoyo za wahitaji. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sina la kuzungumza isipokuwa Mwenyezi Mungu atanizungumzia. Asante sana.
Na sisi tunasema kwamba tutazidi kutembelea zaidi na zaidi. Kwa kadri tunapoisikia sauti ya Mungu tutakuja kuwatembelea. Tunawapenda sana. Utukufu wote na heshima zimwendee Mwenyezi Mungu muweza wa vyote.
Amen.
Watoto tunawapenda sana. Msimwache kumtumainia Mungu, maana Mungu ndiye muweza wa yote. Nashukuru sana.
Yote haya yaliyofanyika mkoani Dodoma, atukuzwe Bwana Yesu, kwani ndiye aliyedhihirisha matendo haya ya ajabu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe.